Breez Online TV, the world comes to you.
Wawakilishi wa meza tafadhali, cheers kwa baba. Asante, asante. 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 Asante DJ, asante DJ. Asante. Aha, sasa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nafikiri tumejionea wenyewe kwamba aliyegonga mwishoni. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Alienda kugonga cheers mwishoni ni aliyekuwa mwenyekiti wetu, Mzee Linus Ngowi. Ninamwomba tu nimpe mic atamke tu neno exactly, tukishasikia tuendelea na safari. Baba unasema tu exactly neno moja. Baba, neno exactly, neno exactly unajiruka. Asante sana, naomba wale wanaojiandaa kwa ajili ya keki wajiandae, tuipeleka pale mbele, tuende haraka haraka, tuendelee kwenye zoezi linalofuata. Na nimesema tu tutakata keki kwa ajili ya kumpongeza kwa siku ya leo, lakini pia tunampongeza, huu ni mwezi wake wa kuzaliwa. Better late than never. Baba alisema vitu vingi kule kanisani vya lugha nyingi, sikuweza kuvishika vizuri, lakini ni bora tuchelewe kuliko tusiende kabisa. Alizaliwa mwezi huu huu, mwezi huu huu, ni mwezi huu huu alizaliwa tarehe 5 Agosti mwaka 1944, mwezi huu wa kuzaliwa. Kwa hiyo atakata keki pale, tutaenda kwa haraka haraka na zoezi hili, kisha tutaendelea kwenye zoezi lingine linalofuata. Tutaendelea kwa zoezi lingine linalofuata. Sasa tumsifu Yesu Kristo. Kristo.
Eti ile maandishi inaliwa pia?
Aha, baba anauliza maandishi yanaliwa? Hii sauti ya mama tulisikia sana bungeni, lakini tuisikie pia hapa akisoma maandishi juu ya keki. Mama Makinda, samahani sana, maandishi juu ya keki, watu waisikie ile sauti yako iliyokuwa kwenye kiti cha spika.
Kusema naweza. Sasa naweza hata mniimbie wimbo kabisa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Amesema hongera Baba Kardinali, tunakutakia afya njema na maisha marefu yenye baraka tele. Makofi.
Mama usikae, mama usikae, mama usikae. Sasa naomba muongoze kardinali kuikata hiyo, alafu mimi nitapokea baada ya wewe kuiongoza.
Walioleta wamuongeze.
Aha, mama, asante, asante sana.
Walioleta ndio wafundishe.
Sasa baba paroko, tunakwenda kukata keki hapo, na nyinyi wazee mtakaa ninyi wazee, lakini tutakata.
Kata kitabu.
Kwa kumtakia Baba Kardinali anavyokata ni ishara ya kumpongeza, lakini ishara ya kumtakia yaliyo mema, na baada ya kuikata atakuwa kijana zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Haya baba, tunaomba ukate. Wote andaeni makofi na vigelegele vingi wakati baba anakata, na mimi nashuhudia hapa kwa niaba yenu pamoja na asante. Baba amekata, makofi na vigelegele, makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele. Asante sana. Na baba atawalisha keki watu watatu. Atawalisha keki watu watatu ambao wanatuwakilisha sisi wengine wote hapa. Aha, atawalisha keki watu watatu. Aha. Ulishaona keki inaandaliwa na mwadhama mwenyewe? Anaiandaa mwenyewe pale. Yule aliye mkubwa kuliko amekuwa mdogo kuliko. Makofi na vigelegele kwake. Aha, anaiandaa hapa. Waheri yule atakayetuwakilisha kwenye kula keki iliyoandaliwa na mwadhama. Huyo atakuwa na bahati sana. Sasa kura hiyo itamwangukia nani? Ndio hata mimi sijui. Lakini kuna mtu itakayomwangukia hapo. Makofi mengi kwake. Asante sana, asante sana. Asante sana. Aha, japo kwa jinsi Mama Makinda alivyofanya kazi, ninaomba pia alishwe tu keki moja. Kwa jinsi alivyofanya ile kazi yake vizuri. Ni nani ambaye atasema asilishwe? Aha, asante sana. Makofi na vigelegele wakati mama analishwa. Asante sana, asante sana. Ambaye atalishwa mwingine haraka atembee. Ni Mzee Peter Masaia. Mzee Peter Masaia, uende haraka pale. Mzee Peter Masaia, kwa mwendo wa taratibu tu uende pale ukalishwe keki hii. Huyo ni Mzee Peter Masaia. Ehe, anajikongoja. Lije umpeleke Mzee Peter Masaia. Ehe, peleke Mzee Peter Masaia. Aha, anakwenda Mzee Peter Masaia kwa mwendo wa kunyatanyata pale. Mzee Peter Masaia. Asante sana, asante sana. Mzee Peter Masaia anakula keki. Aha, huyo Peter Masaia ndio wale wenye viti wa kwanza wa Mwenge ambao walikuja hapa na ana historia kubwa katika kuiwakilisha parokia yetu. Sasa jamani, hii ni ya mwisho. Nilisema awali lakini acha tulivunje huu mwiko. Baba Mwadhama ana mapenzi makubwa mno na watoto. Sasa wewe mtoto, twende ukale keki kwa Baba Mwadhama anawapenda watoto mno. Baba Mwadhama anawapenda mno watoto. Mapenzi yake kwa watoto ni makubwa sana. Anawapenda watoto. Asante. Asante, makofi mengi na vigelegele. Makofi mengi na vigelegele. Sasa kama ilivyo, tumemaliza tukio hili la keki. Keki nyingine itakatwa na tutaikuta pale kwenye chakula. Asante sana. Swali la keki limeisha.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.